Yubox TV.
Na mtazamaji wa Yuboxtv, timu nzima ya Yuboxtv imefika hapa katika daraja la JPM ambapo inaripotiwa ajali ya mashine aina ya crane ya kampuni ya CCECC ambayo inajenga daraja hili linalotoka Kigongo Feli kuelekea Busisi. Ajali hii ambayo inamhusisha dereva wa chombo hicho ambaye anajulikana kama Yasini Abasi Twalibu majira ya saa 8 usiku wa kuamkia leo tarehe 13 Februari, ambaye alikuwa akiendelea na shughuli zake kutoka upande mmoja kuelekea upande wa pili wa daraja hili maarufu kama daraja la wajenzi. Chombo hicho kiliacha njia na kugonga upande wa pili wa daraja katika kingo, hivyo kudumbukia katika ziwa na kuzama, huku dereva wa chombo hicho naye akiwa ndani. Kamati ya usalama mkoa wa Mwanza ikiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel tayari wamekwisha kufika katika eneo hili kuendelea na taratibu zote za uokoaji.
Ilikuwa ni majira ya saa 8 usiku. Operator ambaye alikuwa anaendesha mashine hiyo kwa majina anafahamika kama Twalibu Abbas. Yeye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 30. Alikuwa akiendesha hiyo kreni katika utaratibu wa kawaida katika zamu ya usiku, lakini akakumbana na hiyo ajali ambayo ilionekana ile kreni ilizidi kwenye upande mmoja wa daraja ile ambayo tunasema ni daraja la muda, ni bridge kwa ajili ya kujenga daraja lenyewe. Kwa hiyo hilo daraja akawa amepita kwa pembeni, kwa bahati mbaya ajali ikamfika kwa hilo kreni kuangukia katika ziwa. Na hatimaye asubuhi tukawa tumeanza kazi ya kuangalia ajali hiyo, na hatimaye tumefanikiwa muda huu kumuopoa mwili wa marehemu ambaye kwa majina hayo ambayo tayari nimeshayataja na tayari akiwa tayari ameshafariki. Niseme chanzo cha ajali mpaka sasa hivi bado hatujabaini chanzo cha ajali na uchunguzi unaendelea, lakini nitoe wito tu kwa main contractor wa ujenzi wa daraja hili kwamba aendeleze kuzingatia ushauri ambao wataalamu wa usalama mahala pa kazi na jeshi la zimamoto na uokoaji ambao tunawashauri ili kuhakikisha ajali za namna hizi hazijirudii.
Majira ya saa 8:19 ilitokea ajali katika daraja hili la JPM ambapo mwendeshaji wa mitambo anayejulikana kwa jina la Yasin Abbas Twalib alikuwa akiendesha kijiko ambapo hii crane yenye uzito wa tani 55 na katika barabara ya daraja la muda ndipo ajali ilipotokea. Lakini ukiangalia kwa uhalisia ni kwamba daraja letu la muda ni pana, lina urefu wa mita 9. Kwa hiyo ukiwa na mtambo na uendesho wa mita 4 una eneo kubwa la kufanyia kazi. Na alikuwa ameingia shift ya usiku, sio kwamba alikuwa amefanya shift mbili. Kwa hiyo aliingia fresh katika shift yake. Sasa wakati anaendesha ule mtambo, ilionekana kwamba alishindwa kusimama kwenye kutumia eneo la mita 9 na chombo chake kina mita 4, akaondoka nje. Na pamoja na kuondoka nje akavunja vyuma vya pembeni na akaanguka pamoja na ule mtambo wote. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika sasa ni sisi baada ya kupata taarifa hiyo, nishukuru sana na kupongeza kikosi chetu cha Jeshi la Uokoaji na Zimamoto pamoja na mamlaka ya bandari ya TPA kwa kuweza kufanya kazi ya maandalizi ya kuokoa mwili. Kwa hiyo eneo hili lina tope, kina ni kirefu. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika kwanza ni kuanza kutafuta chombo kile. Kwa hiyo ilifanyika kazi nzuri ya asubuhi kutafuta chombo kile, wazamiaji waliweza kwenda wakakiona, ikabidi sasa kuzama kwenye tope, watoe tope waende paka watafute kwenye ile cabin ambayo alikuwa anakaa dereva wa mtambo. Kwa hiyo walifanikiwa kuvunja na kutoka pamoja na mwili. Kwa hiyo nipongeze kwamba angalau tumeweza kufanikiwa kupata mwili. Nitoe pole pia kwa uongozi mzima wa CCECC, mkandarasi ambaye anasimamia mradi huu, na tukio hili bado linafanyiwa uchunguzi wa kina, nini kimetokea. Yawezekana mambo mengi hatuyafahamu, kama dereva yuko sahihi, na hiki chombo hakina mwendo kasi, Ni chombo kinachokwenda taratibu taratibu taratibu. Sasa kikatoka njia, kikavunja, kikaanguka. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kufikiria kwenye upande huo, na kazi iliyobakia muda huu sasa ni mkandarasi kuliangalia eneo lile ambalo limeathirika aweze kulirekebisha ili aweze kuendelea na kupanga taratibu za kazi. Lakini kikubwa tumemwomba pamoja na wasimamizi wetu wa mradi waendelee kusimamia sheria za usalama kazini.
Yubox TV.